Kwa moja nilikuwa nataka niseme kwamba tuna deni la kuhakikisha mwenyekiti wetu yuko salama. Yuko salama. Hata kwenye makata, kwenye matawi, siku moja ya wiki ya kusema mazuri ya Dr. Samia. Kwani inahitaji nguvu gani hapo jamani? Tunakusanyika, tunasema leo Alhamisi, leo Jumatano ni siku ya Dr. Samia. Kwa hawa jamaa hawa wanaogombea na Dr. Samia wangeahirisha kazi. Wangegombea ubunge huko, lakini kwenye urais huko wangemwacha Dr. Samia. Kwa sababu hayupo wa kushindana naye. Kwa sababu wao wataeleza nini? Na watamsema kwenye lipi? Kwa sababu tunachoangalia kwenye kiongozi, leadership ya kwanza ni utulivu wa nchi. Nchi haijatulia, imetulia. Haijatulia. Imetulia. Wewe huwezi kwenda Kariakoo. Huwezi kwenda Ilala. Kuna mtu akienda Mnazi Mmoja anasumbuliwa. Kuna mtu akipita na hela anakabwa. Ndio kutulia kwa nchi. Labda watu hawaelewi kutulia kwa nchi maana yake nini. Mmepata imani? Hamnywi chai mpaka usiku nye. Hamnywi kahawa. Kuna watu wanapiga bao mpaka usiku. Kuna mtu wanapiga karata pale mpaka. Huo ndio utulivu wa nchi. Huo ndio utulivu wa nchi. Unavyoenda chuoni pale hamna mtu anayekuzingira zingira, anayekusukuma sukuma. Ndio nchi imetulia. Ndio nchi. Haya ndio mkaeleze wanavyuo. Sawa? Muwe front na mkayaseme. Lakini tufahamu kwamba mwaka huu tunao uchaguzi, no? Sasa sifa ya kwanza ya chama chetu au mazumuni yako 10 na malengo ya 19, si ndivyo? Lengo kuu ni kushika, na sisi Chama cha Mapinduzi kwa kazi tuliyoifanya lazima wananchi watatupigia kura, tutashika dola kwa kupitia kura za wananchi. Rudia tena. Tutashika dola kwa kupitia kwa watu wasitafute sababu huko nje. Kwa uchaguzi upo na utafanyika na tutashindana na vyama vingine, lakini Chama cha Mapinduzi tuna uhakika wa kushinda kwa sababu wananchi tumewapelekea maendeleo. Hawana sababu ya kutunyima kura. Hawana sababu. Kelele zipo, hamwezi kusikana kelele hata wa familia watu 10, wapo wawili wanapiga kelele. Sasa watu wawili wanaweza kuhamisha watu 8 kuendelea kula chakula. Kwa wapo wengine ni kelele kwenye familia. Wewe, sisi tukizaliwa watatu anakuwepo mkorofi mmoja. Mkizaliwa wanne anakuwepo mmoja tu. Nyinyi mnasema mle saa 2, anasema a saa 4. Sasa msishangae hata sehemu nyingine huko nje wengine tunataka nchi iende mbele, lakini mwingine anatokeza anasema a. Unamuuliza unafaidika na nini? Hana majibu. Hana majibu. Kwa hiyo moja, uchaguzi utakuwepo. Uchaguzi na CCM itashiriki kwenye uchaguzi kama vyama vingine ambavyo vitashiriki. Na CCM tumejipanga kushinda kwa sababu tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 chini ya mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutashinda.